Hadithi hii ni mashuhuri. Anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume yaqul intalaqa thalathatu nafarin, walisafiri vijana watatu, mimman kana qablakum, katika watu waliokuwapo katika zama zilizotangulia kabla yenu, hata awahumul mabitu, mpaka watu hawa jua likamaliza, hawajafika wanakokwenda, wakalazimika walale ila ghari, ndani ya pango. Pango ndilo walilofanya mahala pa kupumzika wakati wa usiku. Fadakhaluhu, wakaingia ndani ya pango. Fanhadarati sakhratun minal jabali, wakati walipolala likaporomoka jiwe katika ule mlima. Fasaddat alaihimul ghara, likaja jiwe lile kuziba katika lile pango kiasi ambacho hawawezi tena kutoka. Kushakucha, wanataka waendelee na safari, uwezo wa kutoka hawanao. Lakini hata njia ya kupiga ingelikuwa zama hizi angalau wana simu, lakini kwa wakati huo simu hakuna, na hakuna yoyote angejua ndani ya pango hili kuna watu. Maana yake wangelilazimika wabaki hapo mpaka wangoje umauti wao. Lakini Mungu akawapa ufahamu. Faqalu, wakasema innahu innal hala washan la yunjikum min hadhihi sakhara, hakuna kitakachowaokoa nyinyi kutokana na hili jiwe, illa an tad'u Allaha, isipokuwa mumuombe Mwenyezi Mungu, bisalihi a'malikum, kwa kutawassal, kwa kufanya wasila zile amali zenu nzuri njema mlizozifanya, mumuombe Mungu, ya Rabbi, kwa utukufu wako ya Allah. Kwa mfano, niliswali kwa kutaka radhi zako, nilifunga kwa kutaka radhi zako, na shida ya Rabbi, niondoshee shida hii kwa baraka ya swala yangu. Kwa hivyo wakaambizana vijana hawa, cha kuwaokoa hapa hakipo, la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum. Qala rajulun minhum, mtu mmoja katika wale watatu akasema, Allahumma, ewe Mola, Mola wa haki, Mola usiye na mshirika, kana li abawani, mimi nilikuwa na baba na mama, sheikhani, watu wazima wawili, kabirani, walikuwa wakubwa wa kweli kweli. Wa kuntu, nikawa mimi katika maisha yangu kwa heshima za wazazi wangu, la ughbiku qablahuma ahlan wala mala. Ilikuwa ukifika wakati wa jioni, nilikuwa simpi mtu yoyote huduma ya chakula, sio watoto wangu, sio wake zangu, sio mali zangu, mpaka kwanza niwahudumie wao. Sawa. Fanaa bi talabu shajarin, ikaniweka mbali na kunichelewesha kurudi nyumbani suala zima la kutafuta kuni yauman. Falam aruhu alaihima hatta nama, kwa maana hiyo sikuweza kurudi kwa wazazi wangu wawili, bali nilipofika nyumbani tayari wamelala. Kule nilikokwenda kutafuta kuni kulikuwa mbali kidogo, maana yake nikachelewa kiasi cha kwamba kutoka huko mpaka nilipofika nyumbani nikawakuta wazazi wamelala.
Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikakamua kwa ajili ya wazazi wangu maziwa yao, yale maziwa yanayonywiwa usiku kwa ajili ya chakula cha usiku yanaitwa ghabuqa. Nikawakamulia maziwa yao. Fawajadtuhuma naimaini, nilipokwenda chumbani kwao nikawakuta baba na mama wameshalala. Kwa heshima za wazazi, fakarihtu an aghbiqa qablahuma ahlan au malan, nikachukia, sikupenda kuanza kuwapa yale maziwa ahali zangu, watoto wangu na mali yangu. Sikuona hilo ni jambo zuri, kwa sababu mwenyewe nilikuwa ninatekeleza amri zako ya Allah za kuwapa heshima wazazi wangu, za kuwaweka kipaumbele wazazi wangu. Kwa hivyo sikupenda nianze kula mimi na watoto wangu. Nikabaki vipi? Falabithtu, nikabakia mimi, walqadahu, hali ya kuwa glasi ya maziwa ala yadi, iko katika mkono wangu, antadhiru istiqadhahuma, nikawa nangoja wataamka wakati gani. Hatta baraka alfajru, kwa kweli ulikuwa mtihani. Wazee hawa hawakuamka mpaka ilipopasuka alfajiri, ndio wanaamka. Tumekwenda pamoja eh? Wa fi riwayatin, riwaya nyingine ya hadithi hii inasema, wakati mimi na wangoja wazazi wangu waamke, waswabia, na watoto wadogo wadogo, yatadhaghauna inda qadami, kama kwamba wanatafunana au wananiparapara chini ya miguu yangu au mbele ya miguu yangu. Basi fastaiqadha, walipoamka ile alfajiri, fashariba, wakanywa ghabuqahuma, maziwa yao. Nilifanya vile kwa ile amri yako ya kuwapa taadhima wazazi, ya kuwapa heshima wazazi, ya kuwapa thamani wazazi. Ndiyo kilichonifanya hata watoto nisiwape maziwa nikiwangojea wazazi wangu waamke. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika bitighaa wajhika, kwa kuwa mimi, yani yo in mukhaffafatun min athqila, maana yake innahu innal hala washani, fa'altu dhalika, nililifanya hilo ibtighaa wajhika, si kwa kutaka jambo jengine, nilikuwa nataka nipate radhi zako. Mtume anatuambia ridha Allahi fi ridha alwalidaini, ukitaka Mungu awe radhi na wewe, jitahidi kuzipata radhi za wazazi wako. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini, ukitaka Mungu awe radhi na wewe, basi na wewe pigania kuzipata radhi za wazazi wako. Tumeshasema mara nyingi, Mwenyezi Mungu aliyotuelekeza hivyo ametuambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kama wazazi wako watakuja kukulazimisha ufanye jambo ambalo Mungu hayuko radhi nalo, katika hilo fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako. Lakini usiwaambie makafiri wakubwa nyie, hamna dini nyie, usiwasakame hivyo. Alafu Mungu akaagiza wasahibuhuma fi dunya maarufa, hata kama wazee wako hawana dini, bado wajibu wako wewe kuishi nao kwa wema, na inawezekana wema wako ikawa ni sababu ya wazazi wako na wao kuvutika na wewe mtoto wao, wakaja katika tabia njema. Tumefahamiana eh?
Kwa hivyo tulifanya haya, nilifanya haya ya Rabbi kwa ajili ya kutaka radhi zako, ibtighaa wajhika fafarij anna. Kupitia ibada hii tunakuomba ya Allah, tufanyie nusra, tuweze kutoka ma nahanu fihi, katika hili tatizo ambalo sisi tumo ndani yake, min hadhihi sakhra, kutokana na hili jiwe. Anasema Bwana Mtume baada ya dua ya mmoja wao, famfarajat, lile jiwe kidogo likatoa mwanya, shay'an, lakini la yastati'una alkhuruja. Maana yake Mungu anathibitisha kwamba ile ibada kweli ilifanywa ibtighaa mardhatillah, na kwamba kuwafanyia shughuli na kuhangaika kwa wazee wako katika kiwango hicho, ukifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, maana yake unafanya ibada kubwa. Tumefahamiana? Allah Allah wazazi wetu, Allah Allah wazazi wetu, Allah Allah wazazi wetu. Tulisoma katika Al-Kabair, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanasema hadithi dhaifu, lakini hadithi ya Alqama ni mashuhuri, na aliyoiweka katika kitabu kile Al-Imamu Dhahabiyu. Kuja mtu mwingine leo akasema hadithi ile dhaifu, hatuwezi kuchukua maneno yake mbele ya maneno ya Imamu Dhahabi. Kwa sababu gani? Hawawezi kukaa katika mizani tukampima Imamu Dhahabi na imamu wa jana au wa leo au wa kesho, hatuwezi kuwaweka pamoja. Kwa hivyo sisi wanawazuoni waliosema hadithi hii dhaifu, hao waliopita ndiyo tutakayosema hadithi hiyo dhaifu, na wanawazuoni waliosema hadithi hiyo hasan, akina Tirmidhi, akina Abu Dauda. Akaja mtu mwingine karne iliyopita akatwambia hadithi hii dhaifu. Wanawazuoni wanatwambia sisi hatuwezi kuchukua maneno ya huyo, maneno ya Sayuti kwa mfano, maneno ya Ibnu Kathiri kwa mfano, maneno ya wanawazuoni kama hao washazungumza hadithi hii ni hasan, alafu anatokea mtu leo kuja kusema hadithi hiyo dhaifu, hatuchukui sisi. Kwa sababu gani? Hawa watu sio wazama moja. Ukitaka kumjua mtu udhaifu wake na usahihi wake, uwaulize watu walio katika zama zake. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya wameyasema wanawazuoni, mie nimeyanukuu kutoka katika midomo ya wanawazuoni, tena wakubwa wakubwa. Siku hizi ukitaka kusoma unaenda katika mitandao tu huko bwana, si una Google au sio? Wapo wanawazuoni huko wakubwa kabisa wanasema maneno haya. Sahi. Kwa hivyo Alqama alikuwa kavutwa na penzi la ahali wake, ikawa si msikivu kwa mama yake, mpaka ikafika Alqama kufika wakati wa kuvuliwa roho. Shahada Alqama ikawa matatizo kuipata, mpaka taarifa zikafika kwa Bwana Mtume, si ndio tulivyosomeshwa? Mtume sallallahu alayhi wasallama, vipi Alqama asipate shahada? Liko tatizo gani? Kwa ufupi akaitwa mama. Haya vipi? Anasema manake kweli ya Rasulullah, Alqama mimi moyo wangu hauna furaha naye. Kwa sababu gani? Naam, huyu bwana alikuwa anamfadhilisha sana mama yake, nani, mkewe, kuliko mimi nilikuwa sina nafasi. Akamwambia, lakini ndio kama ataondoka hivi ndio anakwenda zake motoni huyo. Unasemaje mama? Basi nimemsamehe. Alqama anatamka shahada. Sawa, sisi tuna wake jamani, wakati mwingine wake zetu wanakuwa kama wametumiliki, hatuna sauti. Akija mama yako mzazi, unatangaziwa mama yako toka aje hapa, mie sipati usingizi, namuona yeye anaingia chumbani.
Mboni mie simuoni? Kwani kakufata wewe? Hanitaki mimi huyu. Hakutaki kwa sababu gani? Ikitimia wiki unaanza kumtafutia mama safari. Sasa mama utaondoka lini eh? Nyumba kule, mbuzi wako, yani unamfukuza kiaina. Jamani, jamani, wazazi wetu na ahali zetu wakati mwingine wana makusudi hayo. Mume anatakiwa awe katika twaa ya mama yake, lakini mke awe katika twaa ya mumewe. Ndio ilivyopangwa eh? Tunakwenda pamoja. Sahihi. Qala nabii, Mtume anasema, qala al-akhar, akasema yule mwingine, Allahumma kunta libnata ammi, kanat li, ndiyo kanat li ibnatu ammi, mie nilikuwa na mtoto wa ami yangu, mtoto wa kike wa ami yangu, mtoto wa kike wa ami yangu, kanati ahabba nnasi ilayya, mwanamke huyo sijapata kumuona mwanamke mwingine aliyenivuta kuliko yeye. Kwa kweli nilioza sana ya Rabbi, nilioza sana kwake yeye. Fa aradtuha ala nafsiha, kwa ufupi nikataka utawala kutoka kwake, naomba unihudumie. Anamwambia binti ammi wamtanaat, yule bibi akasema jambo hilo haramu. Wamtanaat minni, akanikatalia. Maana yake huyu bwana hakutaka kuoa alikuwa tu anataka kuwazima usafiri. Wamtanaat minni, akakataa kunikatalia. Hata alamat biha sanatun mina sinina, mpaka huyu bibi alipata na matatizo ya shida za njaa katika mwaka uliokuwa wa njaa, akashikwa kweli kweli. Fajaatini, akanijilia mimi kunitaka msaada ibni ammi yake. Faataituha 20 wa miata dinari, nikampa dinari 120. Dinari ni dhahabu nyingi sana hizo. Nikampa, lakini nampa ala an tukhallia baini wa baina nafsiha, kwamba atoe nafasi ya mimi na yeye kukaa faragha na kuweza kunikidhia lile ninalolihitaji. Kama uko tayari dinari 120 hizi, mimi nataka unikidhie hitaji langu. Bwana mkubwa anasema fafaalat, ndiyo akakubali. Akakubali yule bibi, alikubali kwa sababu hali imemzonga, shida imemzonga, lakini kubwa ilikuwa Mungu anataka atusomeshe namna gani mtu imani inavyoweza kumuokoa, na hasa akina mama katika hapo, namna gani imani inaweza kumuokoa. Basi binti yule akalazimika kukubali. Alafu hata idha qadartu alaiha, kwa kweli binti alinipa nafasi mpaka nikahakikisha kwamba uwezo wa kulitekeleza lile nililokuwa nikilitafuta miaka mingi sasa nishakuwa nao. Qalat, huyu binti wakati tuko faragha hapa akanikumbusha akasema, la uhillu laka, pamoja na shida yangu, pamoja na umaskini wangu, pamoja na uhitaji wangu, sihalalishi kwako, kwa maana sikuruhusu antafudha alkhatam, sikuruhusu uvae pete, sikuruhusu uvae pete illa bihaqihi, isipokuwa pete inavaliwa kwa haki yake. Kwa maana kama unanitaka mimi, nenda ukanioe, haiwezekani mimi unitumikishe hivi, hii ni haramu. Anasema mama yule, subhanallah. Fataharrajtu, Min alwuqu'i alaiha, pamoja na kwamba hapa nilipokuwapo nilikuwa na uwezo hata hiyo lugha zinazoitwa siku hizi kubaka, lakini nikaona makosa makubwa. Haya maneno aliyoniambia ni maneno makubwa, siwezi kufanya hivyo. Fansaraftu anha, nikaondoka nikamuacha bibi huyu. Wa hiya ahabu nnasi ilayya, hali ya kuwa huyu bibi ndiyo mtu anayependeza zaidi kwangu. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, nikamuachia na ile dhahabu niliyompa. Allahumma, Mola wa haki, in kuntu fa'altu dhalika, kwa kuwa niliyafanya yale, ibtighaa wajhika, kwa kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tuondoshee huu mtihani ambao umetukamata. Anasema Bwana Mtume, fanfarajati sakharatu, lile jiwe likazidi kutoa nafasi, lakini ghaira annahum la yastati'una alkhuruja minha, hawawezi bado kutoka. Lakini bado inaonyesha Mungu alikubali amali ya huyu bwana aliyoacha uchafu ule na akamwachia zile pesa, alikubali amali hiyo. Wakala thalithu, Mtume anatuambia watatu akasema, Allahumma staajartu ajraa, ewe Mola, mimi niliwapa kazi wafanyakazi, niliwakodi watu wanifanyie kazi zangu. Wa a'taituhum ajrahum, wote baada ya kumaliza kazi niliwapa mishahara yao. Ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja. Taraka alladhi lahu wa dhahaba, ule mshahara wake aliuacha kwangu akaondoka. Lakini alipoondoka yeye, fathammartu ujrahu, mimi nikauzalisha ule mshahara wake, hata kathurati minhu, mpaka ikawa mali nyingi kutokana na mshahara ule. Kathurati minhu al-amwal fajaani baada hin, yule bwana akarudi tena baada ya muda mwingi. Fakala, akaja akaniuliza, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, addi ilayya ajri, akanitaka nimpe ule mshahara wake. Addi ilayya ajri, nipe mshahara wangu. Fakultu, mimi nikamwambia bila ya kusita, kullu ma tara, chochote unachokiona katika uwanja huu, min ajrika, kinatokana na min ajrika, kinatokana na malipo yako. Minal ibili, ngamia unaowaona, walbakari, ng'ombe unaowaona, walghanami, mbuzi unaowaona, waraqiqi, watumwa unaowaona, hawa wote hawa wamezalishwa na ule mshahara wako ambao wewe ulikuwa umeuacha. Sawa. Fakala, yule bwana akasema, ya Abdallah, la tastahzi'u bi, usinifanyie kejeli. Mimi nimekuja kuchukua shilingi 10 yangu niondoke, nipe shilingi 10 yangu niende zangu. Fakultu, mie nikamwambia, inni la astahzi'u bika, mimi sikufanyii kejeli wala sheli. Fa akhadhahu, akachukua ile mali kullahu, yote yote, hata akusema basi na we ng'ombe watano hawa endeleza maisha, ng'ombe, ngamia, kila kitu na watumwa, akawaambia twenzetuni, yote. Fastaqahu, akawakumba akaondoka nao. Falam yatruku minhu shay'a, hakuacha chochote. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, kama nilifanya vile kwa kutaka radhi zako ya Rabbi, fafarij au fafruju anna ma nahnu fihi, ya Rabbi tuokoe hapa, tuondolee tatizo hili. Bwana Mtume anasema famfajarati sakhratu, likaondoka lile jabali, fakharaju yamshuna, wakatoka pale wanatembea wakiwa na afya njema. Kilichowaokoa ni nini?
Ikhlas, kufanya amal kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo ikhlas itakuokoa duniani, ikhlas itakuokoa wakati wa kuvuliwa roho, ikhlas itakuokoa wakati uko kabrini, ikhlas itakuokoa wakati wa kupita katika siratwa, ikhlas itakuokoa na moto wa jahannam, ikhlas itakupeleka peponi. Sawa? Tayib, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kuna maneno hapo, qauluhu la ughbiqu au aghabiqu huwa bifathi alhamzati wa iskani alghaini almu'jama, ghaini yenye nukta, wa kasri albai, aghabiqu maanahu la uqaddimu alayhima fil ghabuqi ahadan, simtangulizi yoyote asiyekuwa na baba, asiyekuwa baba na mama katika hiyo chakula. Walghabuqu bifathi lghaini, ghabuqu huwa ma yushrabu min alashi, bila ashi, chakula kinachonywewa, maziwa yanayonywewa wakati wa jioni au usiku. Wa qawluhu yatadhaghuna, yatadhaghuna bidhammin, yatadhaghuna bidhammin wa bidhadin wa ghainin, yatadhaghuna bidhadin wa ghainin mu'jamataini, zenye nukta, maanahu yadhujuna min aljui, wanapiga kelele kwa njaa. Na lile neno wasana hiya alamu almuqhatu, mwaka wa ukame uliokosa mvua, alladhi, mwaka ambao lam tambuti al-ardu fihi shay'a, ardhi haikuzalisha chochote. Wa qawluhuma tafudha al-khatama, wa qawluhuma ndiyo tafudha al-khatama iwe qawluha ndo sahihi. Wa qawluha tafudha al-khatama huwa bidhadin mu'jamatin mushaddada wa huwa kinayatun anil jimai. Anamwambia bwana mkubwa, usiingie katika konde ambalo si halali yako kuvuna. Tunakwenda pamoja. Hapa kuna maneno mazuri sana ambayo huyu mwana wazuoni ametuwekea. Naomba kila mwanadarsa ayafahamu haya maneno aliyoyaweka hapa katika kuhitimisha mlango huu aliyoita thawabul ikhlasi. Shekhe anasema ta'liqul muallifi ala hadha albabi, taaliqi ya mwandishi wa kitabu juu ya mlango huo tuliousoma wa thawabul ikhlas. Maneno ya mwandishi haya anasema hivi: wa'lam, jua jua, wafaqana Allahu wa iyyaka, atuwafikishe sisi tunayoyasema maneno haya, na wewe mwanadarsa akuwafikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Mungu aikubali dua hiyo, tunaombewa na watu wema Sawa.